Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
BI_DOZEN, karibu.
Habari za mchana. Naitwa BI_DOZEN ama Hamisi Mandi, ni artist coordinator kutoka ETV, I mean EFM pamoja na TVE. Na jambo ambalo HARMONIZE alituambia mwanzoni, kwanza mimi nilishtuka sababu hili sio tamasha kama anavyosema Sele, ni carnival. Utofauti ni mkubwa sana, matamasha tumezoea kuyaona. So carnival ambayo itaenda siku 3 mfululizo kwangu itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nina experience ya muda mrefu ya kufanya hizi shughuli na timu ambayo tunayo pale, nafikiri tutafanya jambo ambalo ni bora zaidi kuweza kuinua sanaa yetu hapa nchini. Siku zote tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mashabiki, kwa artist kuweza kufurahia lile jukwaa, mashabiki pia kufurahia kile ambacho kinaendelea pale. Nafikiri HARMONIZE ametuletea jambo la msingi sana, na sisi kama TVE pamoja na EFM tunafurahi kuwa kama partners ambao tutafanya kazi pamoja kwenye hili ambalo litafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 11. Kwangu mimi itakuwa ni experience mpya kwa sababu niko kwenye kampuni mpya, lakini pia ni experience mpya kwa sababu ni carnival ambayo inaenda siku 3 mfululizo, kitu ambacho sijawahi kukutana nacho. Zaidi tunasikia tu kwa nchi za wenzetu. So naamini kutakuwa kuna jambo kubwa sana ambalo linatokea pale. Kimoja ambacho amekitoa HARMONIZE na Konde Gang kwa ujumla ni jinsi ambavyo wanatoa nafasi kwa msanii wao kuwa approach na kuambia wanataka kiasi gani cha fedha kulipwa, watatoa show ya kiasi gani, yani inamaanisha muda gani. Hiyo pia ni experience ya kipekee. Hatuoni sana ikifanyika hapa nchini, lakini naona ni kitu kizuri ambacho kinakuja kufanyika mbele yetu. Hii kwa namna moja ama nyingine naona ni ukuaji wa sanaa yetu, na jinsi ambavyo tutafanikiwa kwenye hili, lazima tutavutia wengi zaidi waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Pia kuwa na wasanii 15 international kwenye stage moja pia ni jambo lingine ambalo nafikiri ni kubwa sana. So nafikiri wote kwa pamoja tukishirikiana, mbali na kumsupport HARMONIZE, tutakuwa tumeisupport sanaa yetu kwa ujumla iweze kusonga mbele. Mimi kwa sasa ni hayo tu, nafikiri kwa sababu kazi yetu sisi itakuwa ni kubwa zaidi kuelekea tarehe 28 mwezi wa 11, tutakuwa tunaonana mara kwa mara tukipeana habari. Asante.
Asante. Alright, tumpige makofi tafadhali. Baada ya hapo tutakuwa tuna ratiba ndogo tu ya kuzindua logo maalum, special logo kwa ajili ya branding za event yetu, lakini baada ya hapo tena tutakuwa tuna vitu vingine tutakuwa tunavizindua mara kwa mara kama website na mambo mengine. Lakini kwa sasa tutaenda moja kwa moja turuhusu maswali matatu tu, alafu tuweze kwenda kwenye ratiba ya uzinduzi rasmi wa logo rasmi itakayotumika, nembo rasmi itakayotumika kwa ajili ya event hii. Karibu.
Miss B.
Maswali matatu.
Kadi. Betri. Imezima.
Swali la kwanza.
Mimi naitwa Ali, natokea Bongo 5. Kwanza tukupongeze sana HARMONIZE kwa hiki ambacho umekifanya. Naamini sasa hata sisi wadau tunaona muziki wetu unazidi kukua na kwenda kimataifa, kwa sababu najua hata nchi za karibu zitafuatilia kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika Tanzania. Hongera sana mapema. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja, hili ni tamasha, lakini tumeona umelenga uwanja wa Uhuru kwamba litafanyika uwanja wa Uhuru. Sasa labda tunajua matamasha mengi huwa yanafanyika Carnival, okay sawa.
Sio tamasha, carnival.
Miss B.
Hii ni carnival ambayo
Imezima, haifanyi kazi.
Tupokee.
Haifanyi kazi.
Sawa sawa bosi, litafanyika uwanja wa Uhuru. Tunaona vitu vingi sana uga na tulivyozoea hata Tanzania tunazunguka labda nchi nzima. Labda swali langu tuanzie tu hapo kwamba tutafanya pale uwanja wa Uhuru linaisha, tunasubiri mwakani tena, au tutafanya pale uwanja wa Uhuru ndo kama tunafungua alafu tunazunguka nchi nzima?
Asante sana. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Carnival ni tamasha ambalo halijawahi, aina ya tamasha ambayo haijawahi kufanyika Tanzania.
Na mashaka huenda hata East Africa nzima kwa ujumla, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshawahi kushuhudia Carnival na nika read kuhusu Carnival wakati niko nje au nijifunza kutoka kwa wenzetu, so nika gain idea. Tutaanza kwa kufanya uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lakini pia mi wish yangu na mimi mi sioni tofauti wa mtu uko Mwanza na mtu uko Dar es Salaam. Sioni tofauti wa mtu ambaye yuko Kigoma na mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Sioni tofauti wa mtu ambaye yuko Mbeya na yuko Dar es Salaam. Wote ni ndugu zangu, wote wananisupport, wote wanajitoa kwa ajili yangu, wote wanasikiliza nyimbo zangu, wananisupport na kwenda katika show. So tutaangalia kwamba tunawezaje kuwafikia watu huko, wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kukata tiketi kuja Dar es Salaam, kwa sababu for what I know, kutokana na list ya wasanii, kutokana na aina ya tamasha na maandalizi, na mimi nitakuwa na mablood fan wengi ambao watatoka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kushuhudia, lakini ikiwapendeza zaidi uongozi, ikiwapendeza pia sponsors ikiwapendeza, nadhani tutawafikia, itakuwa linaenda kila mikoa kwa mikoa, lakini sasa hivi focus yetu ipo Dar es Salaam, na sitaki kusema uongo, hatuja mention au hatuja target mkoa mwingine wowote zaidi ya Dar es Salaam.
Naweza nikaongezea hapo bi.
Asante, naitwa Gardner kutokea Concept TV. Carnival tumeelezewa, nadhani tumeielewa vizuri, lakini hatujafahamu kuhusiana na utaratibu wa interest unaweza ukawaje, hilo moja. Lakini pia ndani ya siku zile tatu mtu atakapolipia interest akaingia, ita contain siku zote tatu au utakapochoka ukaondoka ukarudi kesho itakugharimu tena?
Nafikiri hili swali lielekezwe kwa event coordinator.
Okay, tarehe 1 mwezi wa 10 ndio itakuwa siku rasmi ambayo ticket zitauzwa. Kwa hiyo kutakuwa na press nyingine, event coordinator pamoja na management ya event nzima watatoa utaratibu kwamba ticket zitauzwa kiasi fulani, lakini pia utaratibu wa kuingia utakuwa hivi, utakuwa hivi na hivi. Yeah.
Swali tunauliza kuhusiana na festival au tunauliza okay, katika hiyo carnival Harmonize zile siku tatu zote atakuwa anaonekana, kwa sababu kuna watu wengine watakuja leo, kesho haji, wengine atakuja kesho kutwa. Hizo siku zote wewe utakuwepo au kutakuwa na wasanii tofauti tofauti?
Nafikiri tena umetupa wazo zuri. Kwa tulikuwa tumempangia siku moja, inabidi event coordinator ukae uliangalie hili. Wako watu wanakuja kushow love kwa Harmonize. Hilo ni wazo zuri bana, tunashukuru. Tuletee invoice.
Asante. Labda tu kuongezea, nadhani maswali matatu tayari.
Mama huyo utampa.
Okay, sawa.
Saidie mama.
Kabla hatujampa mama, nilikuwa napenda pia kwa niaba ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, na kwa niaba ya partners wetu EFM and TVE, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao watapenda kushirikiana na sisi katika sponsorship za aina tofauti tofauti. Kutakuwa kuna platform ya kujitangaza, kutangaza bidhaa zako, huduma zako na masuala mbalimbali. Lakini vile vile tunatoa nafasi hii au tunachukua nafasi hii kuwakaribisha pia wadau mbalimbali kwenye masuala ya entertainment, burudani za aina mbalimbali ikiwemo ngoma, vichekesho, maigizo, kwaya na vitu vyote ambavyo vina embrace culture ya Mtanzania. Tunataka tuchukue nafasi hiyo hiyo ya carnival hiyo ku express culture, kuelezea kile kama Watanzania, kama Wabongo tuna nini ambacho tunajivunia. Tutakaribisha hilo. Vile vile tunakaribisha wadau mbalimbali wa vyakula ili tuweze kuexpress au kuonyesha kujivunia, ni tamasha la kujivunia tamaduni zetu. Kwa hivyo tutakaribisha vile vile wadau mbalimbali watakaokuwa wanatoa huduma mbalimbali za chakula cha aina mbalimbali ili tuweze kujisikia tuko nyumbani. Na zaidi tutakaribisha pia wadau mbalimbali wa mavazi ya aina mbalimbali ya Kiafrika, ya Kitanzania, ya Kibongo ili tuweze kujivunia culture yetu. Kwa hivyo basi tunaomba taasisi mbalimbali, Za binafsi na za serikali, tuendelee kushirikiana, tunawakaribisha sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.